Yes bana, karibu sana katika chaneli yetu, sehemu ambako unapata taarifa, sehemu ambako unapata kufahamu mambo mbalimbali kama ambavyo yanatufikia katika meza yetu ya habari. Na siku ya leo na taarifa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Zanzibar na kujadiliwa kwa kina katika vyombo vya habari vya ndani pamoja na vyombo vya habari vya kimataifa, bila kusahau katika mitandao ya kijamii. Ni swala ambalo linajadiliwa sana kuhusiana na makamu wa kwanza wa rais pande za Zanzibar. Hapa namzungumzia Maalim Seif, ambapo katika taarifa iliyotolewa na chama cha ACT Wazalendo ni kwamba amepata maambukizi ya homa kali ya mapafu. Na hapa mwisho nimekuambatanishia taarifa hiyo kama ambavyo alizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na swala zima la Maalim Seif kupata maambukizi ya homa kali ya mapafu. Bana, siku ya leo hatimaye Maalim Seif ameweza kuzungumza kuhusiana na hali yake kwa sasa, kwa namna ambavyo anaendelea. Na ukurasa wake wa Twitter ameandika jumbe ya kwamba nashukuru Watanzania wote walionitakia heri na kuniombea nipone haraka. Hali yangu inazidi kuimarika na nawashukuru madaktari wahudumu wa afya kwa jitihada zao, na ungana na wito uliotolewa na chama changu cha ACT Wazalendo juu ya kuendelea kuchukua tahadhari. Bana, huo ndio ujumbe wa kwanza kabisa ambao aliuandika Maalim Seif kupitia ukurasa wake wa Twitter, na swala hilo pia limeweza kuwa published katika ukurasa wa Instagram wa chama cha ACT Wazalendo pamoja na mitandao mingine ya kijamii. Wameweza kuelezea kwa undani swala hilo la Maalim Seif kuhusiana na yeye kupata maambukizi ya homa kali ya mapafu, yeye pamoja na mke wake, bila kusahau baadhi ya wafanyakazi wake ambao of course amewatem kama wasaidizi, lakini nao inasemekana kwamba wamepata maambukizi ya homa kali ya mapafu. Lakini kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. John Pombe Magufuli, siku ya leo tumepata wasaa wa kumsikiliza vizuri kabisa Waziri wa Afya Dorothy Gwajima katika kile ambacho alikizungumza ni kwamba mpaka sasa Tanzania haijathibitisha kisa chochote, la kikubwa ambacho anakifanya kwa sasa ni kuhakikisha kwamba wanawasihi wa Tanzania kuchukua tahadhari pamoja na kufuata miongozo mbalimbali ya kiafya, na zaidi ambacho amekisisitiza ni kutumia dawa za asili pamoja na njia nyingine za kuchukua tahadhari kama ambavyo mwongozo wa afya ulitolewa katika sehemu nyingine tofauti. Ila kwa upande wake amezungumza kwamba kwa sasa janga hili liko katika nchi za jirani, ila kwa Tanzania amethibitisha kwa 100% kama bado halijafika. Lakini katika taarifa ambayo ametoa ACT Wazalendo ni kwamba Maalim Seif pamoja na mke wake wamepata maambukizi kama ambavyo nimekuambia, lakini kikubwa nimekuambatanishia hapa uweze kusikia chama cha ACT Wazalendo kile ambacho alikizungumza na kukichambua mwanzo mpaka mwisho. Kisha hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya pamoja na matukio pindi tunapokuwekea katika channel yetu hii hii. Na siku zote waambie wenzako GM behind the MSC nakupa taarifa za uhakika kama hizi. Msikilize kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo katika kile ambacho alikizungumza.
Taarifa muhimu ambayo nitakuitoa na ningeomba irekodiwe vizuri, ile iwe itekwe vizuri, ienezwe, wanachama wote wasikie taarifa hii muhimu. Ndugu zangu wanachama wa ACT, kama mnavyojua kwamba sasa ni mwaka mzima duniani kumezuka maradhi ya korona. Wimbi la kwanza limepita mwaka jana, alhamdulillah, waliokwenda haja wamefika, alhamdulillah, tubakia tumefanya kampeni zetu, tukafanya uchaguzi wetu, tukamaliza katika hali ya salama na korona, au sio? Hili ni wimbi la pili. Wimbi la pili ni hatari kuliko la kwanza. Tusijilegeze tukajimwaga, lazima tuchukue hadhari za kutosha. Tunawe mikono yetu mara kwa mara kwa sabuni bila haraka haraka, kwa maji ya kutiririka. Mwenye sanitizer awe nayo karibu, mwenye kujifukiza ajifukize mara mbili kwa siku, tatu kwa siku, ajifukize sawa sawa. Na mwenye kunywa chai ya limau na tangawizi afanye hivyo. Mimi nafanya hivyo.
Najifukiza na kunywa chai tangawizi na asali na limau kali kabisa, kwa vitamini C muhimu sana. Najitahidi kunawa mikono yangu, lakini vile vile leo hapa wenye barakoa ni wachache. Mimi sina barakoa, lazima tuanze kuvaa barakoa zetu, sawa sawa. Nataka niwaambie kwamba mwenyekiti wetu, nimepata simu nyingi sana, message sana kuuliza vipi hali ya mwenyekiti wetu Maalim Seif Sharif Hamad. Maalim Seif Sharif Hamad kwa bahati mbaya amefanyiwa test, imeonekana ameathirika na corona. Yeye na mkewe na baadhi ya wanafamilia wake. Maalim Seif amekaa nyumbani ana karantini kwa muda baada ya kuzidiwa pumzi tarehe 29 kwa Ijumaa, ilibidi akimbizwe hospitali ya Mnazi Mmoja. Amelazwa pale hospitali ya Mnazi Mmoja Ijumaa, Jumamosi na leo Jumapili. Kwa ujumbe mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa jitihada za dhati za madaktari pamoja na manasi wa Mnazi Mmoja, Maalim Seif hali yake imeimarika na kuwa nzuri. Anakupeni salamu zake, sababu tumechati naye, asingeweza kukaa kwenye simu akachati bila kwa hali yake nzuri. Anawataka tuendelee kumwombea dua ili afya yake na familia yake iimarike, lakini anataka wananchi wote wajitahidi katika kujilinda na korona. Haya maradhi hatari. Huna shughuli, usitoke nje, kaa kwako. Jaribu kujiepusha na mikusanyiko isiyo na tija wala isiyo na umuhimu. Kwa hivyo nataka niwaarifu rasmi kwamba Maalim Seif aliathirika au ameathirika na maradhi ya korona, lakini hali yake ni nzuri na inaendelea kuwa nzuri. Tuzidi kumtakia dua na ni imani yetu baada ya kipindi kifupi kuanzia sasa atashirikiana na sisi katika shughuli za kujenga chama chetu. Baada ya kusema hayo, nasema kwamba nimekuja kuambia rasmi kikao hichi na yangu nilikuja nayo nimemaliza. Naomba nimalizie hapa.
ACT Wazalendo!